Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Ya, mimi ni mfanyabiashara, nimejiajiri mwenyewe. Na duka la nguo pia na miliki bodaboda moja.
Okay. Duka la nguo liko wapi?
Naishi Mbezi na ndipo duka langu lilipo.
Okay.
Mbezi Beach, Mbezi Kavu.
Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara.
Ah, kavu hiyo.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 27.
Una umri wa miaka 27. Okay. Alia, una lolote?
Una mtoto?
Hapana.
Unaishi mwenyewe?
Ndio.
Bodaboda ni wewe ndo unaendesha ama?
Hapana, bodaboda nimempa mtu kijana anafanya kazi. Mimi namiliki duka langu ndio nafanya kazi hapo.
Hapo dukani?
Yeah.
Oh, nice. Na ni duka la nguo za kike za kiume?
Zote kwa ujumla ila special.
Okay, sawa. Interesting.
Inaeleweka profile yake?
Inaeleweka. Sijajua Garabi.
Inaeleweka?
Agnes, profile umesikia Mr. Right?
Nimeisikia.
Umesikia? Umeielewa?
Umeielewa?
Nimeielewa.
Umeelewa?
Umeielewa?
Mariam?
Profaili yake ni nzuri na ni mwanaume mpambanaji, lakini bado nataka niendelee kumsikiliza.
Okay. Grace?
Amenyoka.
Amenyoka.
Yeah.
Okay. Zozao ni mwache. Zozao ni mwache. Nafikiri tuhesabu.
Yes.
Yeah.
Jamani, tunaenda hizi ngapi?
3,
3,
Hizi,
2,
2, 1.
hii.
1. Wameondoka.
Sasha.
Miaka 27, yeye ana miaka 28.
Mimi nitakwambia kwa nini kazima.
Hata mimi najua.
Kwa nini?
Kabila.
Kabila.
Pare.
Mimi umri.
Wewe ni kabila kweli? Au umri?
Umri.
Kabila na miaka.
Kabila Wapare. Walikufanya nini Wapare wewe?
Alivyosema Mpare akafanya
Niliposikia miaka 27 nikaona pia akafanya.
Haya. Wapare wamekufanya kitu gani Sasha cha kufanya wewe kwanza ufanye hivyo, lakini pia mpaka utoke uzime taa, na pia kitu kipi ambacho wao wamekufanya cha kukufanya wewe useme kwamba sasa mimi ninamzimia taa huyu baba?
Kwanza wabahili. Cha kwanza. Cha pili, sipendezewi na hiyo mikoa ya huko.
Mikoa ya huko
Arusha, Moshi.
Arusha, Moshi apendezewi.
Upendezei. Si yenyewe tupendezewi na wewe. Toka hapo.
Ehe, na kingine umesema ni umri, si ndio?
Yeah.
Okay.
Doctor, twende profile yake ya pili Mr.
Yeah.
Right.
Anyway, Mr. Right, tuambie kwa nini mpaka sasa hivi una duka lako la nguo, una bodaboda yako, umejipata unakaa kwako. Kwa nini uko single? Kwa nini umekuja kwenye stage ya Mr. Right ukitafuta mpenzi?
Tano, nilikuwa na msichana ambaye nilikuwa nampenda sana. Na binafsi alinipa hasira kubwa sana kwa sababu aliniacha, yani binafsi aliniacha. Mada yake aliniambia simpi kile anachokihitaji. Kwa hiyo binafsi iliniuma sana na ilinipa nguvu na ujasiri wa mimi kwenda kutafuta. Na namshukuru Mungu nilipambana mpaka sasa namiliki vitu hivi.
Okay. Ni muda gani toka umeachana naye huyo mtu?
Huu mwaka wa pili.
Ni mwaka wa pili. Kwa hiyo toka mwaka wa pili ambao umeachana naye, toka hiyo miaka miwili nyuma mpaka sasa hizi haukuwa na mahusiano yoyote?
Hapana, sikuwa na mahusiano kwa sababu nilivyoachana naye niliendaga Singida. Sehemu moja panaitwa Shelui. Kule ilikuwa ni sehemu ya migodi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana kazi huko. Kwa hiyo nilivyojipata ndo nikaja Dar kuendeleza biashara.
Okay. Imeeleweka?
Okay. Sawa.
Okay, wakati uko kwenye migodi umeishishije? Yaani mimi natamani umewezaje miaka miwili? Au inawezekana?
Atuambie. Na kama inawezekana basi yeye atupe.
Imewezekanaje? Yaani umeweza miaka miwili ni kwamba au ulikuwa kwamba kuna zile lakini not serious?
Yani nilipokuwa mgodini, kwa sababu kuna sometime mwanaume uko unafanya kazi ngumu sana, hata mambo ya mapenzi sana uendekeze. Kwa hiyo Kazi ngumu ambazo nilikuwa nafanya mgodini, sikuwa na muda wa kumfikiria mwanamke kwa sababu kwanza nilishaumizwa. Kwa hiyo niliona nimeshaacha, yani nime give up, nikasema mimi nasonga mbele.
Kwa hiyo wewe, ngoja, wewe miaka miwili yote hiyo, yaani umekuwa mpweke peke yako,
Yaani peke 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 peke.
Yaani nilikuwa mpweke vipi?
yaani kwamba haukuwa na mtu yoyote, hata one night stand hujakuwa nazo.
Sikuwa na mahusiano.
Ah, hukuwa na mahusiano, lakini watu wapo.
Mbona kama muamini mwamba?
Ah, subiri.
Yani kwamba hivi, yani miaka miwili
Inawezekana. Fresh. Inawezekana.
Hasa pia ukiwa mgodini huwezi sana kukutana na wanawake, upo kazini. Yaani kazi ngumu mgodini, unazama chini. Sawa. Kwa hiyo ni muda mchache sana ambao utatoka kwenda kukutana na wanawake.
Kazi kazi.
Yaani ni ngumu sana kwa sababu unaingia asubuhi, unatoka usiku ile. Kwa hiyo ukitoka umechoka, unaenda kuoga, unapumzika, kesho unaingia tena job.
Kwa hiyo inawezekana.
inawezekana
Usiturudishe nyuma Gara B. Tayari ameshakubali kwamba watu wapo, ila yeye
Kwamba
Sio kwamba yani mahusiano ndo hana.
mahusiano ndo alikuwa hana.
hiyo watu kukuta kwa sababu mmemforce tu. Asionekane kizembe. Lakini inawezekana pia.
Hamna Gara B.
Amna, tudanganye.
Point ya msingi ni kwamba inawezekana.
Ya,
Jamaa, eti inawezekana haiwezekani? Nyinyi mnafikiri nyinyi tu mnaweza.
Wanaojibu ni wanaume.
Mbona anaitikia kinyonge?
Mnafikiri nyinyi tu mnaweza, hata sisi tunaweza. Fresh, profile imenyoka, imeeleweka fresh, ndio?
Haya.
Tuko vizuri. Labda kama tutoe nafasi kwa warembo, kama kuna ambaye ana swali tumalize chap chap.
Tuko vizuri. Mrembo, kama kuna mrembo yote ambaye ana swali kwa Mr. Right.
Sasha, una swali?
Nataka tu nikazie hapo kwenye miaka miwili. Ni kweli hiyo miaka miwili alikuwa yuko single au kulikuwa na zile ingia toka?
Si ndio amesema alikuwa na mahusiano.
Si ndo amesema walikuwepo watu, sema mahusiano ndo hamna.
Alikuwa yani alikuwa watu lakini alikuwa na mahusiano.
Hivi Sara, kwa nini umetoka? Kwa nini umeondoka Sara?
Cha kwanza umri, kwa sababu mindset ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Mwanamke anawahi sana kujielewa kuliko mwanaume. Ni kweli.
Aha.
Yaani iko hivi, hata kwa sasa hivi ukiangalia mahusiano mengi utakuta mwanaume age imeenda, mwanamke umri wake upo chini, wamezidiana miaka mingi katikati. Kwa sababu yani ukichukua mwanaume au mwanamke ambaye unaendana naye umri au umri mnakaribiana, yani kunakuwa na kuchuana kwa akili. Yaani haieleweki mkubwa nani, mdogo nani. Yani mwanaume ni kichwa cha familia na ni mkuu wa familia, lakini
Lakini mwanamke ndo akili yake inafanya kazi.
sasa inatakiwa mwanaume awe mkubwa, mwanamke awe mdogo, kwa sababu mwanamke anawahi sana kujielewa tofauti na mwanaume.
Sara, mi nafikiri wewe umekariri maisha. Nachoweza kuambia wewe umekariri maisha. Maisha siku hizi yamebadilika and age is just a number, darling. Hakunaga mambo ya kuwa mkubwa kuwa mdogo, my sister, kwa sababu mimi najua wanaume wengi tu wenye umri mdogo na wameshafanya mambo makubwa tu, na huyu kijana yuko hapa na umri wake huo huo, lakini ndo ni mpambanaji, ndo ni mmiliki wa duka, ndo ni mmiliki wa bodaboda
Na tunaona mahusiano.
Kaishaingia mgodini.
na ana biashara zake, ashaingia mgodini.
Wewe ushawahi kuingia mgodini wewe?
Wewe hapo Sara ambaye,
Wewe ushawahi kumiliki duka?
Sasa nachomaanisha mimi sio kuwa na mali, yani sio kumiliki mali katika umri mdogo.
Ushawahi kumiliki bodaboda? Umefanya nini cha maana? Ila
ngoja Sara,
Nachozungumzia mimi ni akili ya maisha katika familia.
akili ya maisha ni pamoja na kumiliki vitu.
huwezi kumiliki mali kama huna akili ya maisha. Hebu mwambieni, unaweza kumiliki mali kama akili huna?
Hiyo mali unaipata wapi?
Unaweza kumiliki mali kama akili huna?
Unaipata wapi?
Akili ya maisha kwa ajili ya kuogesha watoto au?
Sema kingine Sara.
Akili ya maisha kwa kuogesha watoto au kupika au inakuwaje? Au kuangalia simu ya mmeo akirudi inakuwaje? Ndio akili ya maisha hiyo.
Yaani kwa mfano kuna familia zingine wana mali, wana magari, wana hela, lakini kutokana na umri wao ambao wapo nao, yani utakuta mwanaume kamzidi tu mwanamke miaka miwili au wote wanaendana na umri, kila siku ugomvi, yani inakuwa vile haieleweki. Lakini mwanamke akiwa mdogo, mwanaume mkubwa,
Bana, Sara
Ugomvi hauleti na akili.
mwanaume inakuwa rahisi kumtreat hata mwanamke.
anatupotezea muda.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sara
Nataka niseme kitu kimoja kwa Sara na kwa wote, kabla haujamtaja Golden Girl. Nataka niwaambie kitu kimoja. Huu ni ushauri wa bure kabisa ambao utawasaidia, kwa sababu tumeanza Kuanzia mwanzo Mr. Right wa kwanza mpaka sasa hivi hakuna ambaye amewasha taa na mpo wote hapa 12. Sababu zenu hazina tija na hazi make sense.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.